Lakini alikuwa maskini wa roho, anatafuta ukweli uko wapi. Kama Abrahamu. Abrahamu alikuwa tajiri wa fedha, dhahabu na mifugo, lakini alikuwa maskini wa roho, na alikuwa na wafanyakazi 1,000. Wewe hata mfanyakazi mwako mmoja wa ndani ya nyumba pale umemweka pale, unaruka kumlipa mishahara yake, unasema na kutunzia mpaka mwisho wa mwaka. Wewe ni benki yake wewe. Sema tu kwamba nimeshindwa. Na sasa mtoto watu anamenyeka hapo, humlipi. Ni dhambi hiyo. Kasome Yakobo 5. Yakobo 5, kama usipomlipa huyo mfanyakazi wa ndani, wewe nakwambia ni mshenzi, kafiri mkubwa wewe, mdhambi kabisa. Na sasa hivi kama wengine mko online na wengine nawapa kwenye kanisa hapa online, mnaosikiza wherever you are, kama mfanyakazi wako humlipi, humpi malipo yake na ustahili, wewe ni pagani la kutupwa, tena mwizi, unaiba nguvu za huyo mfanyakazi wako, mwizi mkubwa. Koma kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kama ukishinda kabisa, nenda uza mifugo yako mingine, mpe hela zake, arudi kwao. Utaingia mbinguni kwa sababu ya dhambi unaitenda hiyo. Mbinguni huingii kwa dhambi hiyo unayoitenda kwa binti anayefanya kazi nyumbani mwako, kwa kijana anayefanya kazi shambani kwako, wewe humlipi na kuambia ya kwamba unachokifanya unafanya kitendo cha kipagani, cha kikafiri. Hufai kwa lolote zaidi ya kwenda jehanamu. Halafu unakuja hapa asubuhi na Biblia hapa, unatembea kama mtu anakwenda ni mtu wa Mungu kabisa. Jamani, hamjambo, Bwana asifiwe. Haleluya, kwa kweli Mungu tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yule mfanyakazi anakuangalia. Anasema, laiti ungelijua huyo angefuta ushirika huyo. Kwa sababu unadhulumu. Na nawaambia ni ya kwamba kama wafanyakazi wote mlioko online na wengine mlioko hapa, mnasikia huko, kama huyo mtu hajakulipa fedha, njoo ripoti kwa mchungaji. Na kama mchungaji ni mzima, atamuita huyo, atampa onyo la kwanza. Anaendelea, anakaripiwa mwezi mmoja. Anaendelea, anafutwa ushirika kwa mwenendo mbaya uletao aibu kwa kanisa. Wengine sema, oh, afadhali jitu hili limestaafu jamani, lingelikuwepo si lingetufuta ushirika, ningekufuta ndio. Sitani. Hatuwezi kuwa na watu wenye dini za kisanii. Ukiwadhulumu watu haki zao, wewe ni msanii. Na kwa nini ufanye usanii ndani ya kanisa? Kafanyie nje huko. Watendee watu haki zao ziwapasazo. Kama mambo ya kushinda pa Dar es Salaam, nchi ya Tanzania sio kama nchi zingine za Ulaya. Nenda Lindi, nenda Mtwara, nenda Ruvuma, nenda Sumbawanga, nenda Kagera, nenda Kigoma, nenda Dodoma, nenda vijijini kule. Inawezekana. Inawezekana kabisa kuishi huko kuliko kuishi hapa huku ukirunda dhambi. Na kuweka fedha benki, kufanya kazi upate fedha kwa benki, wewe unaweka madhambi kwenye gunia la madhambi, benki la dhambi huko. Oh, nitafanyaje? Mtume Paulo kama nayaweza mambo yote katika njia nini? Nguvu. Niliingia nchini Uingereza, nilikuwa na paundi 400. Nilikuwa na paundi 405 tu. Nikaona maisha kama magumu, nikataka kurudi. Mkangu akasema usirudi huko huko. Huyu mkangu huyu akasema usirudi huko huko. Nilikuwa namuomba kwamba naona mambo magumu nirudi. Nauli si ninayo. Akasema usirudi huko huko. Nikaamua kukomaa. Kuna wakati nilifanya kazi masaa 62 non stop. Yaani masaa 62 naangalia hivi. Nafanya kazi hivi. Ilibakia tu masaa 10 tu nifikie 72, 3 days. Lakini nifikisha 62.
Niliporudi kule nyumbani niko nalala saa 10 kwa Darlington. Huyu anajua. Nilipooga tu nikati, nikasema mniamshe kwenda kufungua Sabato. Ti moja kwa moja mpaka kesho saa 4 hivi. Wananiamsha, mchungaji, mchungaji. Basi tayari tuende. Oh, kufungua Sabato sasa. Tunakwenda kwa Sabato. Sikurudia tena kufanya kazi masaa yote namna ile. Nikasema basi angalau niishie makaa masaa 30, masaa 24, masaa 30. Huwezi ukaishi nchi ya Uingereza. Kule ufundishe watu kama kufanya kazi, ufundishi. Mambo ya kufundisha mambo ya kufanya kazi ni huku. Lakini sio kule. Maisha atakwambia tu. Lakini huku tunapembelezana kwa sababu kuna vyakula vya bure. Na kuna wajitu hapa sasa kutoka kwenye mkutano hapa online mliko huko, unaenda kwenye mkutano unapitia kwa mwenzako tunamsindikiza. Koma usiende kumsindikiza. Unakwenda kunyemelea chakula huko. Kakule vya kwako. Mwenyezi Mungu ni mwema. Ukijitoa kufanya kazi utafanikiwa na utabarikiwa katika maisha yako na utakuwa baraka kwa wengine. Mwenyezi Mungu awe na kila mmoja wetu saa hii ya jioni. Naomba mzee wa kanisa unaweza kuendelea na taratibu zinazofuata. Ndio nimemaliza kwa leo hii introduction tu.
Mnasemaje kwa neno la Bwana? Jamani, mnasemaje kwa neno la Bwana? Basi ni wakati mwingine tena, ni wakati wa maombi. Nitaomba, nitachagua